Tumeungana na watu wa Amini Linda Mwananchi. Tunakuja kufanya kazi na nyinyi, Bwana Omondi Karoli. Tunataka kufanya kazi na watu ambao wanataka kurudisha Kenya yetu pahali iko. Kenya is a very rich country. Kenya is a very rich country. Nimetembea nchi nyingi, nimeona. Ile ambao inaangamiza sisi ni ule wizi wa mali ya umma. Pesa inaibwa ile inaenda. Leo kwa gazeti mliona kilomita 1 huko KPA inajengwa with 6 billion 1 kilometer. Ukiuliza wale mainjinia wakwambie ni pesa ngapi inajenga barabara kilomita 1, watakwambia. Hiyo ndio ile wizi inaendelea, tunataka kusimamisha. Kwa hivyo nataka tufanye kazi pamoja, tufanye kazi na wale ambao wanataka katiba yetu iheshimiwe, mali yetu iheshimiwe, watoto wetu wachungwe. Wale ambao mnaambiwa watu watoto wanauawa, mnaambiwa kuja hapa ulipwe shilingi milioni 1, na hata kabla hawajamaliza kuzungumza hayo wanaua wengine. Mliona yule kijana mmoja amekuwa yule Lichuma amepigwa hata hawezi kuzungumza. Wengine wanachukuliwa, unalipa wengine, unachukua wengine, unalipa wengine, unachukua wengine. Kenya haiwezi kuendelea hivyo. Na wacha niwaambie wenzetu, can the Kenyans please listen to me? It will be a tragedy if you have Ruto come back as president on 10th of August next year. We will not have a country. We will not have a country. Kenya will not be the same again Ruto akirudi. Kwa hivyo tuungane pamoja, tutoe hii serikali na tufanye kazi na wananchi, wananchi waheshimiwe, wananchi washughulikiwe, wananchi biashara yao ishughulikiwe, tuendelee mbele.